Libassé Gueye.
Gueye kumbe.
Ukoo wao mmoja na kina Gana Gueye.
Ah, umeanza sasa.
Wewe shida yako ni
Unasemaje?
Sasa huyu unakijua kishada?
Kishada kile ambacho
Ndio huyu sasa.
Bwana Gueye.
Bwana Libasse.
Ambaye ukoo mmoja na
ukoo mmoja na kina Gana Gueye.
Yule ambaye amecheza PSG. Kapteni yule wa Senegal. Yule ambaye tunaenda kumuona kwenye fainali. Yule ambaye anacheza Sadio Mane.
Ukoo wao mmoja. Ni watu wa boli tupu.
Kaka.
Nakwambia tumepata mali kishada. Huyu anatambaa pembeni. Huyu anatambaa pembeni kushoto, anatambaa pembeni kulia. Alafu akishachukua kijiji chake anavunjika nacho katikati chote. Alafu anakwenda kumsakama mlinda mlango. Kaka ni hatari.
Kwa yale makelele sajilia.
Hapa tumelamba dume kaka.
Kwa bwana Gueye.
Bwana Libassé Gueye. Tumelamba dume, tumelamba dume. Ni mtu wa maana kweli kweli. Kwanza umri wake ni umri wa mpira.
Ndio.
Alafu akili yake ni akili ya mpira. Alafu miguu yake inaongea mpira. Yaani yule hata akihema anahema mpira. Ndio maisha yake hayo. Huyu ni mtu ambaye tangu childhood wanasema hivyo. Amekuwa akifundishwa mpira.
Kaka, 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 maneno hayo.
Sio kama nayatupa. Uhakika.
Mali tumelamba.
Mali tumelamba. Mtu wa maana kweli kweli. Ana uwezo mkubwa na ukiangalia Simba hivi sasa tunahitaji aina ya mchezaji kama yeye ambaye anaweza akafanya kila kitu uwanjani.
Ndio.
Kwa maana akachukua mali, akafanya anayeweza kufanya pale, akakata uwanja, akaingia kwenye pembeni ya box hivi. Umeona kama Senegali wanavyomtumia Sadio Mane siku hizi, hawamtumii kama central defender, wanamtumia kama mshambuliaji wa pembeni. Kwa kazi yake anachukua mali kutoka pembeni, anakata uwanja, akifika kwenye ile edge ya 18 anachagua safari cha kufanya, atoe pasi, apige mwenyewe, atoe V ama afanye kitu gani. Sasa sasa ndo huyu yeye ana maarifa kama hayo.
Wewe.
Akishachukua mali anatoka nao pembeni. Na mpira siku hizi umebadilika kidogo. Sio winga ile ya anateleza anachukua na mpira anaondoka anakwenda pembeni kama linesman. Ni tofauti. Ukishachukua mpira unakata katikati kuja kwenye, sababu goli liko hapa. Wewe unaenda kule kufanya kitu gani? Unakuwa unakimbia na mpira kama mpiga picha wa Azam TV. So unaonaga wanavyokimbia na mpira vile, wanavyokimbia na kamera pembeni kule.
Au wapiga picha wa zamani wale.
Unaona, sasa akishachukua mali yeye anakatiza katikati. Au hata kama anakwenda mpaka mwisho, lakini anakwenda mwisho kutafuta njia ya kuingia nayo katikati. Akishaingia na mali katikati, anaangalia wanda umekaaje pale. Anaweza akaacha V moja hapa kwa Soa, anaweza akaacha V moja kwa Selemani Mwalimu, anaweza akapiga ndefu huku kumtafuta bana, Alafu kule mtu anaweza akajiwesha na kichwa ama akafunga kwa mguu kwa namna yoyote ile. Lakini mtu ambaye ana ubunifu kwenye eneo hili la kutokea pembeni. Na mjengo wa timu hivi sasa wa Simba ni kwamba tunataka watu wa pembeni ambao watakuwa, yani tunakuwa tunashambulia kwa kutumia triangle. Yani mtu wa pembeni huku awe na ubunifu wa kutoa pasi ya goli, mtu wa hapa katikati kwa maana namba 10, namba 8 awe na ubunifu wa kushambulia na kutoa pasi ya goli, mtu anayetokea kulia ama kushoto huku awe na ubunifu wa kutoa. Kwa hiyo tunakuwa tunamshambulia mtu, yani kama tunapiga huku, tunapiga huku, tunapiga na hapa, lengo ni kwenda kufunga. Ndio Simba ambayo imejengwa chini.